Bartimayo kando ya njia. Yesu akamwambia mkato, fungu wa semi, mimi ndimi njia, mkato, na ukweli, mkato, na uzima, nukta. Hakuna ajaye kwa Baba, mkato, ila kwa njia yangu mimi, nukta. Kristo anasema, mkato, mimi ndimi au mimi ni, misemo iliyotumiwa kwa kumtambulisha kuwa Yesu ndiye Bwana Yesu Kristo, nukta.
Tuendelee.
Njia ni kumwamini Yesu Kristo kuwa ndiye Mungu mmoja, ni kuijua njia, mkato, ni wale waliomfuata Kristo, nukta. Hao ni wafuasi, nukta, mkato. Ukweli, Yesu ni neno wa Mungu aliyefanyika mwili, nukta, mkato. Yesu ni mwalimu, mkato, na wafuasi wake ni wanafunzi au watu wenye kujifunza, nukta. Uzima, Yesu ni mzabibu, mkato, na wanafunzi wake ni matawi. Pamoja na Yesu unaanza uumbaji mpya, nukta, mkato. Bartimayo, omba omba wa sadaka na mfanyabiashara barabarani, mkato. Pia alikuwa mwombaji wa maombi, tena mchungaji potofu asiyefuata njia ya Bwana, nukta. Lakini shida yake alikuwa kipofu. Ndiyo maana Yesu amekuwa akiyafungua macho ya wafuasi kwa kufikia kujua Yesu ni nani. Inahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu, nukta, mkato. Hili linamaanisha kwetu maendeleo ya kupanda ngazi polepole, mkato. Ni lazima uwe na macho ya kiroho, nukta. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Bartimayo kando na njia.
Amina. Amina.
Wewe fikiria ndani ya Yeriko.
Amina.
Yesu akafanya kidogo
Amina.
zaidi tu ya kumponya Bartimayo.
Amina.
Na target ya Yesu
Amina.
kuna target Bartimayo tu
Amina.
aliyepofusha Yeriko, aliyefanya watu wasimjue Yesu,
Amina. Amina.
aliyekuwa ili ya imani ya
Amina.
lakini alikuwa na matatizo.
Amina.
Leo tuna watumishi wengi sana wasiokuwa na maombi, ni watu wenye shida.
Amina. Amina.
Mimi najiuliza, kwa nini niko kwa Yesu?
Amina. Amina.
Ni kitu gani kimefanya mimi niwe kwa Yesu?
Amina.
Ni ushida gani niko nao tu niko kwa Yesu?
Amina.
Kwa Yesu tunapata pesa.
Amina.
Nilipata uponyaji.
Amina.
Hii ndivyo ndivyo niponya.
Amina.
Ndio vile na mimi nashughulikia watu wapone.
Kanisa, piga makofi mazito.
Yesu amenipa nini njia?
Amina.
Na ukweli
Amina.
na uzima.
Amina.
Ile unachokipanda
Amina.
ndio kile kenyewe utakachovuna.
Amina.
Panda ukweli wa neno la Mungu.
Amina.
Usipande ukweli wa feki, utavuna mabua.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Yesu ni uzima,
Amina.
amekuja kwetu
Amina.
kutujenga tena.
Amina.
Sisi tulikuwa tumelaaniwa,
Amina.
ametuletea njia ya kumjua yeye.
Amina.
Tusipojeje?
Amina.
Ndio maana mimi watoto wangu hawana chale.
Amina.
Ukitaka kuwabeba umejibeba mwenyewe.
Amina.
Na mimi nikiona wewe,
Amina.
hata kama ulikuwa haulali utalala.
Kanisa, piga makofi na vigelegele kwa Baba mzee wa Yesu.
Ukiamini huyu Yesu ninayekuhubiria,
Amina.
sio Yesu wa kutegemea watu, ni Yesu nani
Amina. Oh yes.
asiyeshindwa na kitu,
Oh yes.
mwanaume wa wanaume,
Oh yes.
alituumba upya, mwenye uzima
Oh yes.
pale ulipokata tamaa. Selemani
Amina.
alikuwa ni mtoto wa Sheikh,
Amina.
leo ni mtumishi.
Amina.
Ndio maana anaitwa Selemani mwana
Amina.
Alipigwa huko huko Morogoro, Ifakara,
Amina. Amina. Amina.
wakamweka mauti,
Amina.
nikamponya.
Amina.
Nyota hiyo ni pambogo imewaka moto bwana.
Amina.
Magonjwa yaliyoshindikana kwa waganga wanayaleta pambogo.
Amina.
Vijana geuzeni makanisa yenu yao kliniki.
Amina.
Masaa 24 wagonjwa wanaingia na kutoka, wagonjwa wanaingia na kutoka.
Amina.
So masaa 24 unakula
Amina.
unapika tena, unasoma gazeti na udaku.
Amina.
Unatakiwa masaa 24
Amina.
watu wanapona.
Amina.
Umeingia hawa
Amina.
wakati ulipokuwepo, magari yanapishana, mabajaji yanapishana,
Amina. Amina.
wanaleta wagonjwa wa kila design,
Amina.
wasiotembea wanatembea, wasioona wanaona.
Amina. Amina.
Nyinyi vijana wachipukizi,
Amina.
mnaingia kwa Yesu, ingieni kwa Yesu.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, kanisa piga makofi mazito mazito. Sema amina kubwa.
Amen.
Amina.
Kwa watumishi wote nilio nao,
Oh yes.
ni Selemani peke yake kijana mdogo,
Amina.
tena mtumishi.
Amina.
Watoto wote wanaingia vyuo vikuu.
Amina.
Na nini mfanye hivyo?
Amina.
Selemani sio mfanyakazi, sio mfanyabiashara.
Amina.
Hana duka, hana kitu chochote.
Amina. Amina.
Ngoja nimtegemea Yesu.
Amina.
Na Selemani na upige pale ulipo.
Amina.
Usifurahie pale tu ni yangu.
Amina.
Nataka upige pale ulipo.
Amina.
Kando ya ziwa kusisifike tena mtumishi mwingine.
Amina. Baba mzee wa Yesu.
Ya Yesu.
Amina.
Zaidi ya Yesu. Unatakiwa kumlilia Yesu, nitumie kama punda.
Amina.
Yesu nitumie kama punda.
Amina.
Mimi kwa Yesu nitumie kama punda.
Amina.
Hapa Dodoma na vijiji vyote vya Dodoma na mikoa yote jirani, nisisikie amegeuka tena mchungaji mwingine wa mitume Kefa.
Amina. Amina. Amina.
Mnaona na Yesu.
Amina.
Msituli tena huyo wanayowaletea huku.
Amina.
Bado ni pamoja.
Amina.
Mnatakiwa mulizi.
Amina.
Mnaanza kupata pipa.
Amina.
Unaitwa Liberia, unaitwa South Africa, unaitwa Marekani, bila kwenda kugusa watu waliochoka.
Amina. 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 Kanisa piga makofi mazito.
Yesu alijua nitaondoka.
Amina.
Alianza training ya mtume.
Amina.
Alianza training ya mtume.
Amina.
Aliwafundisha 12.
Amina.
Mmoja wapo akawa Shetani.
Amina.
Na wale shetani wakawa 11.
Amina. Amina.
Ndio waliobadilisha dunia.
Amina.
Kuitoa mikononi mwa shetani na kuiweka mikononi mwa Yesu.
Amina. Amina.
Na mimi vijana wangu, ni kitu gani kimenifunga?
Amina. Amina.
Msifanye miujiza, msiponye wagonjwa, msifufue wafu.
Amina. Amina. Amina.
Vyote nimewapa, uwezo nimewapa, mamlaka nimewapa, nguvu nimemwagia.
Amina. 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 Amina.
Hawa waasi wanaoasi imani,
Amina.
wanaotangaza kwenye maredio, wanatumia media, lakini ndani yao hawana kitu.
Amina. Amina. Amina.
Ni kutafuta watu,
Amina.
usanii,
Amina.
Bartimayo, mwana wa Mungu, alikuwa ni mtu wa sana katika Yeriko,
Amina. Amina. Amina.
na ndio chanzo cha Yeriko kutokumwamini Yesu.
Amina.
Wachawi wakiwemo ndani ya kanisa, kanisa lilipoendelea.
Amina. Amina.
Wachawi wakiwepo ndani ya kijiji, kijiji hakiwezi kuendelea.
Amina. Amina.
Wachawi wakiwepo ndani ya kata au ndani ya wilaya, kijiji haiwezi kuwa na maendeleo.
Amina. Amina. Amina.
Na Yesu anampata Bartimayo mwana wa Timayo,
Amina.
kumpa macho
Amina.
hapo kumuona Yesu,
Oh yes.
upate kujitambua Yesu ni nani.
Amina.
Na wewe leo umepoteka sana, unalimishwa,
Amina. Amina. Amina.
unafanyiwa biashara, mgongo ni sana, biashara ndio wageni,
Amina. Amina. Amina.
popote zimekamatwa
Amina.
kwa sababu ya Bartimayo amekufunga.
Amina.
Watu hawaoni biashara yako,
Amina.
watu hawaoni watoto wako,
Amina.
lakini leo nitakupa macho.
Amina.
Wewe kwenye biashara yako patakate,
Amina.
kwenye shamba lako itakate,
Amina.
mwili wako utakate,
Amina.
na watu wakujua sema kwamba upo.
Amina.
Na Yesu anataka kuweka kwenye nchi.
Wakina mama piga makofi mazito.
Bartimayo amekuweka kando kando ya barabara.
Amina.
Bartimayo amekuweka kando kando ya barabara.
Amina.
Leo tumeona Yesu anakushawishi uende kwa waganga, anakushawishi uende kwa manabii wa uongo.
Oh yes. Amina. Amina.
Yote yote nikupe nguvu ya Yesu, simama na Yesu, hakuna kitu utakachokitafuta.
Amina. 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 Kanisa piga makofi mazito.
Wapande wa Bartimayo
Amina.
wakaanza kumzuia,
Amina.
huko kiwili, kaa kimya,
Amina.
wewe ni msaada wetu,
Amina.
ukuje kwa huyu Bwana.
Amina.
Mungu alisikia
Amina.
maneno ya sauti ya Bartimayo.
Amina.
Yesu amekuja
Amina.
Mfano, mfano wala mfano.
Amina.
Unaishi na mtoto mchawi,
Amina.
mtu mchawi,
Amina.
wewe mchawi,
Amina.
akakubali kuja kwa Yesu, akakubali kuja kwa Mungu.
Amina. Amina.
Usimwache.
Amina. Kanisa piga makofi mazito.
Yesu amenipa nguvu
Amina.
ya kubadilisha wanyonge kuwa watu.
Amina.
Waefeso wa pili sura ya 5:17, hebu tusome. Nilitaka kumuomba kweli, nilitaka kumuomba Wajura.
Amina.
Kuna binti anamsumbua,
Amina.
usimtoe kwako.
Amina.
Unapomaliza darasa la saba, umepeleke Mbarani.
Amina. Amina.
Kama mimi nimejita, Kiboko wewe ukamtoa.
Amina. Amina.
Mimi kiboko wangu wa Mungu.
Amina.
Kiboko
ya wachawi.
Tusome
Baba mzee wa Yesu, kwa kibali chako
Wakorintho wa pili 5:17. Wakorintho wa pili kwenye kipeperushi uzima.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 5 na mstari wake wa 17. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Hata imekuwa mkato, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Nukta mkato. Ya kale yamepita, mshangao, yamekuwa mapya. Nukta. Amen.
Bwana ukiingia ndani ya Yesu, hata kama walikubatiza wewe ni mchawi,
Amina.
Hautaroga tena.
Amina.
Hata kama walikuwa wanakutesa wewe ni mpira, wanakuchezea chezea,
Amina.
unakuwa jiwe.
Amina.
Katika nyumba yako ndio ilikuwa basi kwa wao kutua, wanaanza kupoteza pepo, wanatubia makaburini.
Amina.
Tusome.
Bartimayo alimwita Yesu Mnazareti. Desturi ya kawaida ya Wayahudi ilikuwa ni kuwajulisha watu kwa jina la mji wa nyumbani kwao. Nukta. Hivyo Yesu alitajwa mara nyingi na marafiki, mkato, maadui, mkato, malaika, mkato, pepo wachafu, mkato, watu wa kawaida na wakuu wa serikali kwa Yesu wa Nazareti. Nukta. Hata yeye mwenyewe alijiita hivyo. Nukta mkato. Wakati wa Agano Jipya, Wayahudi wasioamini walikataa kumtaja Yesu kwa jina lake la Umasihi, mkato, yaani Kristo, mkato. Nao pia walikataa kuwaita wafuasi wake wa Kristo, mkato. Walimuita Yesu wa Nazareti tu au Yesu Mnazarayo, na wafuasi wake waliwaita Wanazarayo. Alimuita Yesu mwana wa Daudi, cheo cha ufalme alichomwitia unirehemu. Alimwita kwa sauti kubwa sana. Nukta. Amina.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Bartimayo alimuita Yesu Mnazareti.
Amina.
Mwana wa Daudi.
Amina.
Unirehemu.
Amina.
Bartimayo alikuwa ni mtu mkubwa, mtu mwenye wadhifa, mtu ana kanisa lake,
Amina. Amina. Amina.
lakini muombaomba, tena kipofu.
Amina. Amina.
Mtu asiyekuwa na Roho Mtakatifu kwanza ni mwovu na kipofu.
Amina. Amina. Amina.
Ukiwa na Roho Mtakatifu, ina maana roho inafufuka.
Amina. Amina.
Na kaende
Amina.
nilikuwa na wakina mama Mlawa, walikuwa wanawaka moto sana, lakini leo wamekuwa nguvu, walikuwa na kinga.
Amina. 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 Amina.
Tunatakiwa tubuni bila kuwa.
Amina.
Tulikuwa na wakina mama mmoja hivi alikuwa anapiga kigelegele, mume wake akinamuita nani? Mke wa nani?
Tunaulizwa, yupo?
Nani? Mama nani? Mama nani? Yule mama mwingine aliyekuwa anapiga kelele sana alikuwa ni nani yule? Mwenye kigelegele ni nani?
Mama Focus.
Yupo Baba mzee wa Yesu.
Mama Focus.
Mama Focus.
Amina.
Ni watu walifufuka.
Amina.
Alikuwa anapiga kigelegele.
Amina.
Roho Mtakatifu amepanda anapiga kigelegele.
Amina.
Hata kama wilaya ni mwanamke.
Amina.
Lakini wao hana kigelegele kile.
Amina.
Kwa sababu wameokoa.
Amina.
Pokea nguvu za Yesu zitembee ndani ya miili yenu.
Ufukeni mlipolala, ufukeni mlipolala. Umelalia wapi? Umeshikiwa wapi? Makaburi ya Yena au makaburi ya Isanga?
Amina. Amina.
Tokeni kwenye makaburi, fukeni.
Amina.
Yesu akasikia sauti ya
Amina.
Bartimayo.
Amina.
Akamwambia, mama yetu,
Amina.
nimesikia kilio chako.
Amina.
Hata kama ulikandamizwa, sitamaliza mkutano.
Amina. Amina.
Wale walio kumaliza, kama wapo Nzovwe, kama wapo Uyui, kama wapo Londe, kama wapo Magereza, watakupatia huru.
Amina. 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 Amina.
Bartimayo mwana wa Timayo.
Amina.
Kwa nini kuita Yesu wa Nazareti?
Amina.
Inamaanisha Yesu wa Nazareti.
Amina.
Maana yake Yesu wa Nazareti.
Amina.
Niko hapo, usinipite.
Amina.
Yesu upite mambo ya mbele.
Amina.
Yesu upite mambo ya Uyole.
Amina.
Yesu upite mambo ya Tukuri.
Amina.
Usipite mambo ya Mbarali.
Amina.
Usipite mambo ya Shida.
Amina.
Usipite mambo ya Mandela.
Amina.
Yesu amekuona.
Amina.
Kwa sababu walikataa kumwita Kristo.
Amina.
Walipenda wamwite wa Nazareti.
Amina.
Hawakukuja Nazareti kwamba ni mtakatifu. Yesu ni mtakatifu.
Amina.
Mapepo wanamuita mtakatifu.
Amina.
Kwa sababu walitamka Yesu wa Nazareti.
Amina.
Maana yake mtakatifu.
Amina.
Mtakatifu wa mtakatifu.
Amina.
Kwa nini umenyonyonyonywa?
Amina.
Kwa nini umeteswa teswa?
Amina.
Maombi zako ndio
Amina.
ila kila siku nenda kanisani.
Amina.
Unakuta mama kutoa Takujua natua.
Amina. Amina.
Umeonewa.
Amina.
Miguu inauma.
Amina.
Kiuno kinauma.
Amina.
Mishipa inauma.
Amina.
Leo nitakutoa.
Piga makofi mazito.
Leo nitakutoa.
Amina.
Kando kando na njia.
Amina.
Uingie katika barabara.
Amina.
Na ukiingia katika barabara, utamwona mkono wa Bwana.
Amina. Mwambie jirani yako nimechoka.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu.
Tusome.
Akatupa joo mkato, akaruka. Maana yake Bartimayo kuachana kwake na utambulisho wa dhambi kama mwombaji na pia kuachana na mali yake ya dhuluma kwa kusudi la kumfuata Yesu. Nukta. Hii ni simulizi ya ubatizo wa mtu anayeuvua utu wake wa zamani kupitia njia ya ubatizo wa maji mengi na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nukta mkato. Bartimayo anatupa joo la zamani, aacha uchawi na dhambi zote. Nukta mkato. Na macho yake yamefunguliwa kumjua Yesu Kristo ni ndiye Yehova pekee. Nukta. Usiende kwa Yesu na majoo ya zamani mkato, acha tunguri uwe mpya. Nukta. Amina.
Kanisa, piga makofi mazito mazito mazito. Sema amina kubwa. Sema leo kitaeleweka. Mwambie jirani yako nimechoka.